Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Sana. Salamu alaikum. Sasa mmenuna? Eh? Salamu alaikum jamani. Ah, haya ndo maneno. Awali yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kufika hapa kuzungumza nanyi, japo nyewe shule yenyewe ni kesho. Lakini ukweli ni kwamba tumekuja toka juzi, tuko mjini hapa kwa mchezo wetu wa kesho. Kwa hiyo maandalizi ya kucheza na timu nzuri yenye wachezaji wazuri yamefanyika kikamilifu na tuko tayari kucheza na Simba Sports kesho.
Sawa, maswali ma
Sana. Salamu alaikum. Sasa mmenuna? Eh? Salamu alaikum jamani. Ah, haya ndo maneno. Awali yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kufika hapa kuzungumza nanyi, japo nyewe shule yenyewe ni kesho. Lakini ukweli ni kwamba tumekuja toka juzi, tuko mjini hapa kwa mchezo wetu wa kesho. Kwa hiyo maandalizi ya kucheza na timu nzuri yenye wachezaji wazuri yamefanyika kikamilifu na tuko tayari kucheza na Simba Sports kesho.
Sawa, maswali ma
Kuambia utarajie ushindani, tumekuja kushindana. Swala la matokeo baada ya dakika 90 kumalizika, ukinipigia nitakupa majibu. Vinginevyo mi sina taaluma ya utabiri. Naam.
Sawa, swali la pili.
Okay, coach.
Naam bwana.
Umekuwa ni kwa siku za hivi karibuni wewe umeifundisha Simba Sports Club na hivi kesho unategemea pia kukabiliana nayo.
Ndio. Ndio.
Unaamini una uzoefu wa kutosha ili uweze kupata matokeo dhidi ya Simba?
Kesho tunacheza Namungo na Simba. Na sisi tumejiandaa kucheza na Simba kesho. Hayo ya utabiri subiri baada ya dakika 90, ukiniuliza nitakupa majibu.
Sawa, swali lingine kwa mwalimu. Mbona unanyosha? Ah, shauliza. Okay, sawa.
Bwana. Huyu hawa Masai ni?
Ah,
Sawa kocha. Asalamu alaikum tena.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sawa, sawa.
Habari bwana?
Nashukuru Mungu.
Naam.
Sawa. Msimu uliopita michezo yenu dhidi ya Simba hamkuweza kufunga bao lolote, lakini pia mliruhusu bao 6 kwenye michezo miwili. Kuelekea mchezo wa kesho, mmejipangaje kuleta kitu cha tofauti na kile ambacho msimu uliopita mlikutana nacho?
Umesema msimu ulio?
Pita.
Ulikuwa mwaka gani?
Yeah.
Mwaka gani ule? Mimi mwenyewe sikumbuki.
Msimu uliopita.
2024 2025.
24 25. Na hii ni ipi?
5-26.
25 26.
Sahihi kabisa.
Ah, kaka vipi bwana? Wewe ulizaliwa na ndevu?
Hapana.
Ah, sasa sisi ilikuwa baadaye. Ni kwamba mechi iliyopo mbele yetu tunajua umuhimu wake. Tunatambua na tunafahamu tunacheza na timu ya aina gani, yenye wachezaji wa aina gani, wenye uwezo wa aina gani. Kwa hiyo tukienda kwenye kanuni hasa za fair play, kwanza tunawaheshimu Simba kama kanuni inavyotaka, lakini tuko tayari kucheza na Simba kesho, tushindane. Baada ya mchezo wa kesho, hayo matokeo mengine tutajua, wote tutajua, au sio? Vinginevyo hapa tuingie kwenye kazi ya taaluma ya utabiri. Nani ana taaluma hapa? Nani mjukuu wa Sheikh hapa ambaye anaweza katabiri? Ninachoweza kuambia ni kwamba tumejiandaa vizuri kuja kushindana na Simba. Tunaiheshimu Simba, tunaitambua Simba, uwezo wake na ubora wake, na ndio maana sisi tumefunga safari kutoka Ruangwa kuja kucheza na Simba kesho. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba maandalizi ya kucheza na timu nzuri kama Simba yamekamilika. Tuombeane heri tu inshallah. Mungu atujalie tulale salama, tuamke salama, kesho watu wakapate burudani.
Sawa, swali la mwisho kwa mwalimu.
Kocha, kwanza nikupongeze kwa ushindi alama 4 katika michezo miwili iliyopita mkiwa nyumbani. Huu ni mchezo wa tatu unakuja kucheza away dhidi ya Simba Sports Club.
Ndio. Ndio.
Tukirejea michezo iliyopita kwenye matumizi ya nafasi hususan katika eneo lako la ushambuliaji, kesho dhidi ya Simba Sports Club tutegemee ufanisi kuongezeka kwenye matumizi ya nafasi ambayo timu yako imekuwa ikitengeneza na kubadilisha kuwa mabao.
Ndio. Hilo ni jambo jema, lakini nataka kuambia kitu kimoja tu. Unajua kila mechi ina approach yake, ina game plan yake, na hiyo ina depend na opponent wako yukoje. Kwa hiyo hilo swali lako ni jambo jema unapotengeneza nafasi na kuzitumia. Kwa hiyo inshallah kesho tukitengeneza nafasi basi tutatumia. Nategemea nitakuona tukitumia nafasi ile na wewe utashangilia, sio? Basi Mungu akubariki sana.
Mwalimu ni
Asante sana. Sisi Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu, tumesafiri salama na tumefika salama. Lakini katika mchezo wa kesho sisi kama Namungo tumejiandaa vizuri, tumepata muda mrefu wa kufanya mazoezi tangu tumecheza mechi yetu ya mwisho. Kubwa tunaloomba tuamke salama na tuweze kukutana uwanjani salama na kucheza mechi yetu salama. Kikubwa sisi tumekuja kupambana tupate matokeo mazuri.
Sawa.
Kama wachezaji tupo tayari kwa sababu kama mwalimu alivyoongea hapa kwamba kila kitu kiko sawa. Kwa sisi utayari wetu ni kuhakikisha tunapambana kupata matokeo mazuri.
Sawa, swali la pili.
Kubwa mimi nataka niseme ni tunajua tunacheza na mpinzani wa aina gani. Kwa hiyo sisi tumejiandaa vizuri. Tunawaheshimu Simba, tunajua ni timu aina gani. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi tupo tayari kupambana.
Swali la tatu.
Kwenye mchezo lolote linaweza kutokea, lakini muda huu tulioupata, kwa sababu tumecheza mechi yetu tangu tarehe 21, walimu wamerekebisha kila kitu. Kwa hiyo tahadhari tunazijua tutafanya nini na tumeelekezwa jinsi ya kucheza huo mchezo. Tunajua tunacheza na timu aina gani.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Wewe pamoja na mwalimu niwatakie kila la heri kuelekea mchezo wenu wa kesho dhidi ya Simba.
Asante sana.
Na wewe ubarikiwe vile vile.
Nashukuru sana.
Na wewe ubarikiwe vile.
Asante sana. Asante sana.
Asante.
Naam, na ndivyo.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.